Jana utamsaidiaje? Yaani akawa watu wametoka na wale mbwa, baadaye wakawa wanamwelekeza, wanamwambia kwamba ungemsaidia hata na gari umpeleke hospitali. Basi aliponipigia simu, mimi nikatoka pale na gari yangu nikaenda kumchukua na dada yangu tulikuwa naye pale. Alikuwa kwenye hali sio nzuri kwa kweli, tukamchukua na gari, kaambia ni maeneo gani, akatuelekeza hiyo nyumba ambapo wameenda, yaani huyo mzungu alipoelekea na wale mbwa wake. Tulipofika pale tukagonga kwenye geti, akatoka msichana wa kazi.
Hapo kwa mzungu.
Hapo kwa mzungu. Sio mbali na kwetu, yani ni kama nusu kilomita. Sasa yule dada alipotoka nje tukamwelezea, tukamwambia kwamba mdogo wetu ana tatizo hapa na ana hali sio nzuri, kwa utatusaidiaje? Kwa sababu huyu mzungu wenu, bosi wenu alikuja na mbwa kule bichi, matokeo yake alikuwa amewashika kamba, nasikia baadaye akawaachia. Unaona? Akasema okay, yeah, ameingia na mbwa sasa hivi hapa, lakini ngoja kwanza nimuite. Aliposema ngoja nimuite, basi hakutoka tena, tumesubiri kama nusu saa hakutokea. Basi ikabidi tumwaishe wapi? Hospitali. Sasa kabla hujafika hospitali tufika reception. Kwa sababu alisema wapate matibabu haraka. Sasa tukajua labda ataweza hata akachomwa sindano haraka afu ndo tuendelee na process zingine. Akasema mpaka PF3. Kwa tukaenda Kawe polisi, wakachukua maelezo pale, wakauliza ni mzungu gani, tukawaelekeza. Wakasema huku jamaa inaonekana ni mkorofi, kwa sababu hiyo taarifa hapa pia tunao, mwaka jana mbwa wake alishawahi kuua mtu. Alafu basi ni kama hivyo, kuchukua maelezo, akaenda kutibiwa na PF3 tunayo. Sasa leo
Picha pale pale ulipata picha kidonda vikiwa bado vipya.
Oh, yeah. Nilimchukua kwenye simu yako, si na nilichukua jana.
Mhm.
Yuko.
Yule mzungu sio?
Nilichukua picha ya mdogo wangu na
Mzungu hamku.
Yani sisi muda wote tulipofika yule mzungu alikuwa ameshakimbia. Hata mfanyakazi wake akawa anaongea ongea pale nje, anasema huenda sasa hivi anaogopa kutokana na tukio lililotokea mwaka jana, labda ndo anaogopa kutoka nje kuja kuongea na sisi. Lakini sisi hatukuwa na tatizo lolote, kama angetoka kiustaarabu akaja akamwangalia mdogo wetu au akaongea kitu gani au kuomba msamaha kwa aliyotokea, lakini inaonekana ajali sasa kama unyanyasaji.
Okay. Unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel nani?
Lingson.
Ni?
Lingson.
Lingson. Miaka mingapi?
20.
20. Baharini, sio? Bahari ya Hindi.
Mbezi Afrikana, bahari ya Hindi kule karibu na Giraffe.
Hindi.
Karibu na Giraffe. Giraffe Hotel.
Yeah. Karibu na Giraffe Hotel.
Sawa. Kufanya nini ulienda baharini?
Nilienda tu kupunga hewa.
Kutembea kawaida.
Mara nyingi wanaenda kutembea.
Tarehe ngapi?
Tarehe 30.
30 mwezi wa
Kwanza.
Saa ngapi ilikuwa?
Saa 11:30.
Na nusu jioni. Safi sana. Mzungu jina?
Hatumfahamu babangu, labda tu tutaweza tukapata hilo jina kutoka kituoni.
Na madoli yake imeandikwa nini?
Mbwa.
Tango sio?
Wanane, sio?
Mbwa nane.
Akiwa amewashikilia.
Ameshikilia mkononi na kamba zake.
Ghafla wakakuvaa.
Ndiyo.
Vaa. Hakuna msaada ya utoa, sio?
Hata kuwakataza kuinua mdomo wake awakataze mbwa ameshindwa. Ameacha huyu kijana ameng'atwa na mbwa, yaani mpaka yeye mwenyewe alivyojiokoa.
Una miaka 20?
Ndiyo.
Unasoma?
Ndiyo.
Wapi?
Anasoma tu kozi ya jioni Mbezi kule Afrikana.
Anasoma wapi?
Ana risiti mtihani ya form 4.
Naam. Dada unaitwa nani?
Naitwa Kim.
KMC O
Kim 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 Albright Cranswick.
K I K K M K I M
Yeah, Kim Albright Cranswick.
O
Albright Cranswick.
Crunswick.
Yeah, nimeolewa na mzungu, jina lake gumu kidogo.
Krans.
Cranswick.
Hebu saidia kuandika hapa.
Okay.
Okay.
Kran.
Cranswick.
Safi sana. Miaka mingapi?
Na miaka 28. Naishi Mbezi Beach, Afrikana.
Aha. Sasa hiyo move hiyo kidogo anyanyue kwenye kidonda pale, ikiwezekana.
Mm.
Kidonda hichi hapa chini.
Ikiwezekana vue shati, nasikia kuna mng'ato ng'ato, usijali, wakubebe kama.
Pima funua tu, ngoja tuangalie vizuri. Geuzia hivi.
Unaona?
Mm.
Unachukua.
Mm.
Ya jana ndio ilikuwa vibaya kweli kweli, sijui hizi picha ziko wapi. Mashimo ya moto mwenye meno mbwa ameingiza. Onyesha na sehemu nyingine
Mm.
Yes.
mgongoni.
Wewe ulipataje taarifa dada
Alinipigia simu
kwamba
kwamba amevamiwa na mbwa, nikamwambia huyo mtu ambaye ana mbwa wake yupo, akasema hapana. Hata wakati anavamiwa wala alikuwa ajali na wala hakwenda kumwangalia kabisa. Ndio huyu. Onyesha
ah.
yale yote ni meno ya mbwa yale.
Now from there ukaenda
Baada ya hapo nikaenda kumchukua mdogo wangu, akanielekeza yule mbwa alipo.
kumchukua baharini huko huko.
Ya tumemchukua pale, alikuwa chini. Tukamchukua pamoja dadangu, tukamuingiza kwenye gari, akatuelekeza pale mzungu alipoelekea.